Wa timu, mashabiki waendelee kuisupport timu yao, wasivunjike moyo. Hata ikitokea labda timu imekosa matokeo, tunawahitaji kwa sababu wao ndio kila kitu, wao ndio wenye timu na wao ndio wenye hisia kubwa sana na timu yao. Kwa hiyo support yao ni muhimu zaidi kwetu.
Imekuwa surprise kubwa sana kwa mashabiki wa Simba Kibabage, na performance anayoionyesha, siri ni nini Kibabage?
Ni kufuata tu maelekezo ya mwalimu.
Nickson, unadhani ni namba gani ambayo wewe binafsi ukimuona unadhani ana kazi rahisi sana uwanjani? Namba ambayo wewe ukimtizama unahisi ana kazi rahisi uwanjani.
Mchezaji mwenye namba
Rahisi uwanjani.
du hapo bana, la ama mimi namba rahisi naweza nikasema, kwa sababu mpira wachezaji 11, kila position ina majukumu yake. Kwa hiyo ukitokea position moja mtu labda unaweza kusema anaonesha madhaifu, anawafungisha. Kwa mfano let's say labda nikasema labda winga labda namba dhaifu. Haya, mnamtegemea winga atengeneze mashambulizi, labda afunge, labda akaassist. Sasa mnakosa hicho kitu kama itakuwa, au beki useme kwamba labda namba nyepesi. Haya, huku kitokea kafungisha mechi imeisha 1-0, mmepoteza point. Kwa hiyo na imani hamna namba rahisi, ni kikubwa tu utekelezaji wa majukumu.
Matokeo ya
Kibabage, kuna story nilisikia kuhusiana na mama kuwa shabiki wa Simba na pengine hata hichi unachokifanya pia pengine unajitoa kwa ajili yake. Hili lina ukweli kiasi gani na nafasi yake kwenye kile unachokifanya sasa hizi iko vipi?
Hayo mambo bana tuachane nayo, kuzungumzia mambo ya familia huko, sababu ni mambo ya familia tu. Kikubwa tupo kwenye kazi, tunafanya kazi na kuhakikisha waliotupa kazi tuwafanikishe kazi yao.
Ya dabi yamerudisha uhai kwa kiasi gani kwenye kikosi chenu kulingana na kwamba mmetoka kucheza mechi ambayo mmesare, sio matokeo mazuri kwa Simba na mashabiki zake. Mmecheza mechi nyingine mmesare. Hii imewarudisha ama imewapunguza morali kwa namna gani?
Tulitaka kushinda mchezo, Yanga pia ilitaka kushinda. Kwa bahati imetokea kila mtu tumeweza kugawana point. Kwa hiyo tutaendelea kupush pale tulipokosea. Mwalimu ameona mazoezi atarekebisha, na morali bado yuko juu tu, sababu tuna michezo mingine bado yuko mingi tu. Kwa hiyo bado tupo katika nafasi ya kuboresha zaidi pale kwenye mapungufu.
Kama mchezaji ilikuwa ni ngumu kiasi gani ama rahisi kiasi gani kuipokea dabi kwa mara ya kwanza? Upo Simba Sports Club wakati tayari ulikuwa uko Young Africans ulicheza na Simba.
Lazima uipokee kwa namna moja nyingine, kwa sababu ukiangalia dabi ni mechi kubwa, so yani hamnaga dabi ndogo. Hata ucheze yani hiyo mechi gani, dabi ni dabi tu. Kwa hiyo lazima uipokee kwa userious na kwa umakini mkubwa, kwa sababu dabi ni zero risk. Kwa hiyo na imani maandalizi ya dabi ni tofauti na mechi nyingine. Kwa hiyo ni kujituma tu zaidi katika mchezo wa dabi, kufuata maelekezo mwalimu anataka nini na utayari wako mchezaji mwenyewe umejiandaa vipi kuhakikisha unaenda kutekeleza.
Mkimaliza mchezo wa FA, kuna mchezo ambao mnakwenda kukutana nao na Singida Black Stars. Ni mechi ambayo binafsi Singida na Simba wakikutana ni mechi tafu kidogo. Kama wachezaji mmejiandaaje na mna maelekezo gani kutoka kwa viongozi na mwalimu?
Kwa sasa hivi na imani walimu wanafoka sana na mechi ya hii ya FA ambayo iko mbeleni, sababu pia ni mchezo muhimu. Ila kwenye huo mchezo tuna imani mechi itakuwa ni ngumu, haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu mechi inakuwa ngumu wakikutana Simba na Singida. Kwa hiyo na imani walimu watakuwa wameona, muda ukifika huo mchezo basi tutafuata yale maelekezo ya mwalimu ambayo ametuambia.
Focus yenu kama wachezaji msimu huu ni ipi hasa?
Kuchukua ubingwa.
Kizingatiwa mmeachwa alama 5 na mtani.
Kuchukua ubingwa.
Niki, unahisi kuna namna Niki huyu wa sasa ni tofauti na Niki wa nyuma mchezaji?
Nick ni yule yule. Nick ni yule yule. Tofauti tu anakuwa timu hii, anakuwa timu hii, anakuwa timu hii, anakuwa timu hii, ila ni yule yule tu, wanaomjua wanamfahamu. Nick ni yule, maana hajabadilika.
Asante.